Zoni ya kina Joti. Unaona kule alikuwa kama kipupwe, tumeanza kumjua kule, lakini sasa si mbaya, kwa sababu hii ni hatua na tumeambiwa vijana tuchukue fursa, vijana tutumie fursa, tuichangamkie fursa, na fursa imetokea, tuchukue fursa na tusiweke matani kwenye vitu kama hivi, kwa sababu kama unaweka matani leo hii kwenye vitu kama hivi, manake hata ungepata, manake uko mbele ungeleta masihara kwenye matatizo ya watu ambao wana matatizo kweli. Raia wana matatizo kweli, wananchi wana matatizo kweli. Sasa ukisema kabisa kwamba nilitoa 500,000 yangu, hatimaye leo hii naita presi kwa sababu ya kuizungumzia ile imeniumaje au imekaaje, hapana. Hatuwezi tukapata watu chanya, kwa sababu bado tunategemea walochukua fomu mwaka huu, waliokosa 2030 pia waendelee na uthubutu ule. Sio unakata tamaa. Ukikata tamaa manake ulikuwa unatulazimisha sisi lazima tukupe, na tukupe wewe kama nani? Umefanya nini ndani ya chama paka upate labda? Unaona? Kwa sababu watu wapo zaidi ya 40, tukupe wewe labda umefanya nini ndani ya chama? Inawezekana wengine ndo kwanza mwaka huu wanaingia kwenye Chama cha Mapinduzi na ndo kwanza kapata 500,000 anasema ngoja nichukue. Hapana, watu wanakwenda kwa mfumo, watu wanakwenda kwamba huyu tulikuwa naye mwaka ule, mwaka ule, mwaka ule alifanya kile, na ndio maana mwaka huu tumempa ili mradi aendeleze ile jaramba. Mfano mzuri labda niweke, watu wengi wana doubt sana kule Kigoma kwa Baba Levo. Baba Levo, mbona Baba Levo ni chawa tu, lakini amechaguliwa katika wale tano bora. Baba Levo tayari alishakuwa kwenye mfumo wa uongozi. Baba Levo alishakuwa diwani kule, wanamjua vizuri sana pale Ujiji, wanamjua vizuri sana Kigoma mjini pale, wanamjua vizuri pale Bangwe, wanamfahamu vizuri sana Kigoma. Kigoma huambii kitu pale Kigoma pale kuna sehemu moja panaitwa Ujiji na kuna sehemu nyingine panaitwa Bangwe. Pote wanamfahamu vizuri sana Baba Levo na wanamfahamu kama kiongozi, alishakuwa mwanaharakati pale, aliwekwa paka ndani, aliwekwa jela kwa ajili ya harakati za siasa. Kwa hiyo CCM wameona anaweza akatusaidia, ngoja tumweke kwenye tano bora, anaweza akatusaidia. Kwa hiyo sasa turudi kwenye Bwana Mkojani, Bwana Mkojani ambaye amechukua fomu lakini jina lake alikutoka, na siku ya jana alitrend sana. Siku ya jana alitrend sana Bwana Mkojani, na leo hii ameita press. Unaona, na jana alitrend kwa sababu kuna clip ilikuwa imetembea kwa ile 500,000 yake ambayo ilikuwa imetoka, kwa sababu kila fomu ni 500,000 shekhe. Kila fomu ni 500,000. Kwa hiyo sasa jana ile clip ilitembea sana. Mimi nasema umeamua kutoa, una mawili. Jina lako kurudi ndo faida. Jina lako haijarudi maana gombea tena mwakani, inawezekana au miaka hiyo miaka mitano ijayo inawezekana ukapata. Lakini ukisema nataka natoa ili nipate, lazima nipate, hapana, hatuendi hivyo. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba lile halijakaa sawa la kusema kwamba ngoja niite watu nilalamike hichi, nizungumze hichi, nizungumze hichi, halijakaa sawa, halipo sawa na hatuchezi. Hizi ni siasa. Mfano mzuri kule Bumbuli. Bumbuli, January Makamba mheshimiwa ambaye alimaliza muda wake wa ubunge pale amekosa. Lakini ameongea fact, ameongea vizuri, vyombo vya habari alikutana navyo akaongea vizuri tu kwamba jamani, hii ni siasa na hii ndio siasa yetu, inataka iwe hivyo. Mimi nikikaa pembeni, maana kuna wengine wenye sifa nao waongoze. Unaona, inawezekana kwamba mimi kuna kitu niliteleza, au inawezekana ikawa kwamba kwa kipindi hichi sio riziki yangu, kila kitu kinaenda na riziki. Kwa hiyo amekaa pembeni, kuna wengine pia wataongoza. Kwa hiyo tusiumie sana kwa wale ambao walichukua fomu wakakosa, tusiumie sana kwa sababu hii ndo demokrasia inatakiwa iwe hivyo.
Nimeona pia hata Engineer Hersi amekosa, jina lake pia alijarudi, lakini pia Mwijaku naye jina lake pia alijarudi.
Mwijaku alikuwa anagombea kule Kigoma, alichukua fomu ya Kigoma. Mwijaku na Baba Levo ni watu wawili tofauti. Why nasema hivyo? Mwijaku ni msomi, Baba Levo sio msomi. Kwa nini Baba Levo kapata, Mwijaku kakosa? Kwa sababu Baba Levo yupo kwenye mfumo wa uongozi. Unajua uongozi sio usomi. Nieleweke vizuri hapo shehe ambaye umenifuata leo. Uongozi sio usomi. Unaweza ukawa msomi na ukakosa uongozi na akapata mwananchi mwenzetu, akapata maskini mwenzetu. Kwa sababu gani? Uongozi inawezekana ikawa ni karama, lakini uongozi pia, je, unaweza kuongoza au una masihara? Simaanishi kwamba Mwijaku ana masihara. Mwijaku hajawahi kuwa katika system ya uongozi. Tunamuita DC wa Instagram. Sasa je, utaongoza tukupe ubunge wa Instagram? Unaona? Mwijaku ni DC wa Instagram, ni mkuu wa wilaya wa Instagram, ndo Mwijaku ndo yuko hivyo. Unaona? Ni mkuu wa wilaya wa Instagram. Sasa lakini Baba Levo alishawahi kuwa nani? Alishawahi kuwa diwani wa pale Kigoma. Na sio diwani peke yake, alishawahi kukaa jela kwa ajili ya harakati za uongozi shekhe. Unaona? Iko hivyo. Kwa hiyo Kwa sababu kuna watu wanasema mbona Mwijaku ni msomi na Mwijaku amemweka pembeni na ni msomi. Hapana, uongozi si lazima uwe msomi. Wanasema wenyewe wenye katiba yao ujue kusoma na kuandika tu shekhe. Ukijua kusoma na kuandika tu wanaweza kukupa uongozi, unaweza kupata hata serikali za mitaa, unaweza kupata udiwani na ubunge na uko mbele ambapo tunapokwenda utajiendeleza wewe mwenyewe. Hatumaanishi wewe mbumbumbu kabisa, hapana. Kujiendeleza unajiendeleza, katiba inasema hivyo. Lakini ili uwe kiongozi, sifa ya kiongozi ujue kusoma na kuandika. Baba Levo yule pale, na inawezekana akachukua akaingia bungeni, inawezekana akaukwea na waziri wenyewe Baba Levo. Mtu sio nyau, anasema mtu si nyau shekhe. Usimdharau mtu kwa kumwangalia, asiyefaa kafaa.
Asiyefaa kafaa.
Wengi nimeona jana comment, Baba Levo na Mwijaku. Mwijaku si msomi yule, mbona Mwijaku kakosa? Sasa unasema uongozi hautaki usomi, uongozi unataka ni karama tu ambaye Mungu anakuonyeshia kidole.
Bwana Engineer Hersi, wana Yanga wengi walikuwa na shauku wakaamini kuwa akishinda atakuwa waziri na mwisho wa siku kuwa waziri wa michezo.
Sawa, angeshinda angekuwa umesema wana nani?
Yaani upande wa Yanga wange
Wana Yanga, sawa, upande wa Yanga. Kigamboni yote ile wakae Yanga peke yake angeshinda. Kigamboni yote ile na wajumbe pia wawe wa Yanga, yule angepita bila tatizo. Unaona? Kigamboni si Yanga peke yake. Unaona, yule ni rais wa Yanga, unaona? Lakini Kigamboni alitakiwa awaongoze Yanga, Simba, Wakristo, Waislamu, wanene, wembamba, warefu, wafupi, weupe, weusi.
target ilikuwa kuwa aje kuwa waziri wa michezo.
Ya kwake yeye sio target ya taifa. Ushaona? Kwa sababu kila wewe unaweza kuwa na target yako, Mungu akawa na target yake kwako na taifa likawa target yake kwako. Lakini wewe mwenyewe uko na target yangu mimi ni hii.
Nishawahi kufanya mahojiano na shabiki mmoja wa Yanga, aliniambia kuwa za ndani Engineer jina litarudi na mwisho wa siku anaweza akapenya penya kwa katika nafasi zile za uwaziri.
Nilimuona yule ambao ulifanya naye interview, nilimuona na niliangalia ile interview nikasema inawezekana huyu akawa ni mapenzi tu kwa sababu yeye ni mwana Yanga. Tunamfahamu ni mwana Yanga by the way. Unaona, ni mapenzi tu ya Yanga yake. Yule akiwa mbunge atakuwa waziri wa michezo.
Tupe uhalisia sasa.
Na uhalisia wa engineer.
Na Kigamboni
Uhalisia wa engineer Kigamboni ni mimi nilijua mapema kwamba yule ataanguka. Ataanguka kwa sababu gani? Kwa sababu yule tayari ilishaonekana image yake ni ya Yanga, yule ni mwana Yanga. Unaona, haimaanishi kwamba unaweza ukawa kiongozi fulani, yule angegombea urais wa TFF angeweza kushinda kwa sababu ni michezo hiyo. Unaona? Lakini upande wa kule tayari ameshajiwekeza kwamba yeye ni mwana Yanga na wajumbe sio wa Yanga peke yake, wajumbe ni Yanga na Simba, wa taifa, kuanzia wa taifa mpaka wa wilaya. Unaona? Lakini pia Kigamboni pia yenyewe ile ambao alitakiwa kuiongoza. Asilimia kubwa wanaoishi pale kwenye 100% utasema labda 70% Yanga au 30% Simba. Hapana, pale ni 50 kwa 50, Yanga wapo na Simba wapo. Kwa hiyo uwezo ukasema kwamba mimi tena nakwenda kuongoza tena bungeni, naenda kwenye upande wa bunge, upande wa huku, hapana, kwa sababu watu wamekopi kwamba inawezekana kuna biashara zao ambao wanataka kuzifanya, lakini wakishaingia kwenye siasa biashara zinakuwa nzuri zaidi na zinakuwa nyeupe zaidi. Hapana, sasa hivi jamani, inawezekana ikawa mimi Heri Mpingashari nikamwangusha msomi mkubwa kabisa, kwa sababu yeye labda ana mapenzi na kitu fulani, watu wakaona kabisa huyu akiingia anaweza aka balance sehemu fulani. Uongozi hautaki ubalance, uongozi unataka pale 50 pale 50. Uongozi hautaki uwe upande mmoja asilimia nyingi, upande mmoja uwe asilimia ndogo. Hapana, ushaonekana na mapenzi fulani, na ndio maana hata kuna mchungaji mmoja umemweka pembeni, kwa sababu imeonekana kabisa yule ana maneno yake zaidi ya kwenye Bible. Unaona, yule ni mchungaji zaidi, kwa hiyo huku anaweza akaingia akajichanganya. Kwa hiyo tumuache endelee kuchunga kondoo, tumuache endelee kuwa na uchungaji wa kidini, awe na maono ya kule. Atuachie siasa zetu, na siasa zina wenyewe, na wenyewe ndio hawa ambao tumeona wamechaguliwa, wakina Ridhiwani Kikwete, wakina Ulega na timu yake, wakina Ridhiwani Kikwete amepita bila upinzani, lakini pia Mama Salma Kikwete amepita bila upinzani.
pita bila mpinzani.